Wananchi wa kata ya Longuo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wameshtushwa na kifo cha daktari bingwa watoto katika hospitali teule ya Kibosho iliyoko wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Margaret Joseph Swai mwenye umri wa miaka 30 aliyekutwa amejinyonga kwa kutumia waya wa antena ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi. Tukio hilo limetokea mnamo Julai 10, 2025 majira ya saa 3 usiku katika eneo la Longuo, ambapo marehemu alijinyonga kwa kufunga waya huo juu ya nondo ya mlango wa chumbani kwake. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi mwandamizi Simon Mwaigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa chanzo kinachunguzwa ni msongo wa mawazo uliotokana na matatizo ya afya ya akili yaliyokuwa akimkabili marehemu. Na nukuu, "Ni kweli tukio hilo limetokea. Marehemu alikutwa amejinyonga kwa kutumia waya wa antena akiwa chumbani kwake. Uchunguzi wa awali unaonyesha alikuwa akisumbuliwa na changamoto za afya ya kiakili kwa muda mrefu." Mwisho kunukuu, alisema Kamanda Mwaigwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kutoka kwa majirani na ndugu, marehemu alianza kuonyesha dalili za matatizo ya kisaikolojia takriban miaka 4 iliyopita alipokuwa kwenye mafunzo ya vitendo kama daktari maalum wa watoto. Marehemu Margaret alikuwa ni daktari mkazi katika kituo cha afya cha Longuo na anatajwa kuwa mtu aliyekuwa na bidii katika kazi yake licha ya changamoto alizokuwa akikabiliana nazo kimya kimya. Kwa upande wao, majirani na ndugu wameeleza masikitiko yao, wakitoa wito kwa jamii na serikali kuweka mkazo zaidi kwenye huduma za afya ya akili na ushauri nasaha. Mwisho wa taarifa hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu